Mwanamke, wewe ni jasiri.
Karibu kwenye Tinga namba 1. Hii ni Uhondo Online TV na jukumu letu sisi ni kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Moja ya kitu kigumu ni pale mtu anapokuuliza maswali. Hiyo inaweza ikaleta changamoto kubwa sana, maana unaweza ukaulizwa swali lolote ambalo likaleta picha usiyoipenda na ikaibua hisia mbaya juu ya mtu. Sasa nikusogezee hii hapa ya msanii Nandy African Princess anayetamba na track yake ya Leo Leo, na video ya hiyo nyimbo imeachiwa siku kadhaa zilizopita na kufanya poa katika platform mbalimbali. Kwa sasa nyimbo hiyo imeshika namba 2 trending on YouTube. Sasa msanii Nandy ameshindwa kujizuia mara baada ya kuulizwa maswali mengi yanayomuhusu, akaona isiwe tabu, mzee akavunja ukimya na kufunguka kama ifuatavyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Katika IG ya Instagram ya msanii Nandy ameandika ujumbe ambao umesomeka hivi: maswali ya mahusiano msitishe kuniuliza jamani, nipeni mitano tena. Hiyo ilikuwa ya kwanza kutoka kwa msanii Nandy katika IG yake ya Instagram. Ya pili alisema hivi. Pili alisema swali la ukimwi pia mwache kuniuliza, otherwise unataka nikupunguzie kidogo, tuheshimiane. Mnafanya hata wale wanaoumwa kweli wajione sio binadamu wa kawaida. Hofu ya Mungu itawale. Hivi ndivyo ambavyo Nandy ameandika kupitia IG yake ya Instagram. Amesema kwamba hofu ya Mungu itawale na msimuulize maswali ambayo yanahusiana na mahusiano. Mahusiano yake inawezekana akawa ni private, na vile kumuuliza kuhusiana na yeye kuugua ugonjwa wa ukimwi pia acheni kabisa kumuuliza maswali hayo. Amesema otherwise niwapunguzie kidogo. Nandy ameweza kuandika hivi kupitia IG yake ya Instagram. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali.